Huo ni uelekeo wa shindano. Uelekeo wa mwingine wa timu yetu ni uelekeo wa kibiashara. Kwenye biashara, Singida Black Stars ndio timu pekee msimu wa 24-25 imefanya biashara ya kuuza wachezaji kwenye masoko makubwa duniani, tena kwa gharama nzuri, gharama kubwa. Hakuna timu yoyote ambayo imewahi kufanya biashara kwenye level hiyo ambayo sisi tumefanya ndani ya msimu mmoja. Nitakukumbusha, tulimuuza Benjamin Tanim, mchezaji wetu ambaye alikuwa ni raia wa Nigeria. Tulimuuza kwenye timu moja inaitwa Crawley FC ya kule Uingereza. Tulikuja tukamuuza Selemani Mwalimu Gomez
Wydad Athletic Club. Sasa hivi yuko Simba Sports Club.
Tukaja tukamuuza Arthur Bada. Bada tumemuuza hivi karibuni tu kwenye timu ya kuna timu moja iko Algeria pale. Tumekuja tumemuuza kijana wetu Sabri Kondo Sweden. Na haujawahi kusikia vita yoyote ya kibiashara kwenye biashara zetu.
Singida Black Stars na hizo timu.
Na hizo timu na mameneja wa wachezaji.
Kama hizi ambazo tunaziona zinaendelea sasa hivi.
Mawinga sijui hujawahi kusikia. Kwanza sisi biashara yetu hainaga wakala. Yaani kwa upande wa timu hatuna wakala yoyote anayetuwakilisha kwenye biashara. Na ndio maana tunafanya vizuri. Tukitaka kuuza mchezaji wetu, ni timu ambayo inataka kumnunua inakuja moja kwa moja mezani kwa Singida Black Stars. Na ndio maana tunafanikiwa.
Hamjui na wakala yoyote.
Kwa sisi tukiangalia, tukijitathmini, msimu uliopita tumefanya vizuri kibiashara na tumefanya vizuri kwenye mashindano. Msimu huu tunataka tufanye zaidi. Kabla hujauliza swali lingine, hapo kwenye biashara, watu watasema kama mlifanya vizuri biashara, mbona Soa mmemtoa bure?
Ndio, na mimi nilikuwa nakuja hapo hapo, imekuwaje?
Nitatoa elimu. Kwa miaka mingi watu wamekuwa wakifikiri Singida Black Stars haina mahusiano mazuri na Simba Sports Club.
Ilikuwa imejengeka hivyo.
Ilijengeka ni dhana, na hata baadhi ya wanasimba walianza kuamini kwamba ni kweli Singida Black Stars haina mahusiano na timu yetu.
baadhi ya watu, lakini
Lakini kupitia biashara au mahusiano ambayo tumeyafanya kwa kuwapatia Soa, hilo neno biashara tutoe kwanza.
Mmewapatia bure au hata kidogo?
Tena sio tu mchezaji wa kuungaunga. Jonathan Masanza Soa.
Masanza imekujaje kwa
Hiyo imeingia yenyewe hiyo.
Sasa hivi au toka zamani?
Kwa hiyo kuwapatia Jonathan Sowah kumedhihirisha kwamba Singida Black Stars hatuna baya na timu yoyote. Na nikwambie tu Jane Kishai, exclusive kupitia Kishaitv.
Tupe hiyo.
Mahusiano yetu na Simba Sports Club yameimarika kuliko unavyofikiria.
Kiaje?
Sasa hivi sisi na Simba tumefungua milango ya kibiashara, kwamba leo hii Simba akitaka mchezaji,
Singida Black Stars,
jicho lake la kwanza linaanzia Singida Black Stars. Hata wakati wanamtaka Selemani Mwalimu kule Wydad, sisi tulishamuuza yule mchezaji, hatudaiani na Wydad Casablanca. Lakini Simba kupata, ili kuweza kufanikisha biashara hiyo, waliomba ushauri namna ya kuzungumza vizuri na Wydad Casablanca. Na sisi hatuna hiana, tukawapa kodi. Na leo Selemani Mwalimu ameshuka wapi?
Msimbazi, Simba Sports Club.
Hatujawahi kuyasema popote. Nataka niwaoneshe watu namna ambavyo timu zinaweza zikaimarisha mahusiano.
Ndio.
Kupitia biashara na Soa eti biashara. Kwa nini inakuja neno biashara? Kupitia ile kete ya Soa, sasa hivi hutakaa usikie Singida ni Yanga B.
Kwa baadhi ya wanasimba watu ongea
tena ambayo ilijengeka baada ya kuona kwamba hakuna mahusiano yoyote mazuri kati ya Singida na Simba. Lakini watu wanasahau. Na mimi niliwahi kuzungumza na wewe tukiwa sehemu Kigoma nafikiri. Nilikwambia sisi Singida tuna matajiri au tuna viongozi ambao wanatoka Singida, viongozi wa mpira wanatoka Singida wawili.
Nakumbuka hiyo.
Yoko Mohamed Dewji ambaye ni rais wa klabu ya Simba ni mwana Singida. Siku hizi hawataki kumuita rais wa heshima, wanasema amefanya mabadiliko, ni rais wa klabu. Yupo mlezi wa timu yetu naye anatoka Singida. Hapakuwahi kuwa na chuki yoyote baina ya Singida na Simba, ilitengenezwa. Yaani kuna watu walitengeneza kwamba sisi hatuelewani, Sisi na Simba ni chui, hatuelewani kwa maana hata nje ya mashindano hatuko vizuri. Lakini ukweli ni kwamba sisi na Simba tumekuwa tuko vizuri tangu na tangu. Na zimefanyika biashara nyingi ambazo hazijawahi kusemwa hadharani tangu na tangu. Tumeshauriana mambo mengi sana tangu na tangu. Lakini tumeamua kuvunja ukimya kwa maana ya kuanza kuwapatia SOA na kusema hadharani kwa mara ya kwanza, bwana huyu ni mchezaji tumewapatia Simba kwa lengo la kuimarisha mahusiano, na mahusiano yameimarika.
Na ninyi kibunda sikilitolewa kwenye uwanja wenu kule na Mo Dewji?
Ewa, uzuri wewe unafuata. Mimi ndo ninachokupendea Jeni Kishai.
Asante.
Na hii ndo tofauti yako wewe na baadhi ya watu.
Asante sana.
Una uwezo wa kuunganisha dots. Mo Dewji wakati anatu bless, anatuchangia kwa kiasi kikubwa ujenzi wa uwanja wetu wa Airtel. Tulitoka hadharani tukasema. Lakini bado kuna watu hawakuelewa kwamba sisi tuna mahusiano mazuri na hivi. Imagine kipindi kile ingekuwa tumesema uwanja huu umejengwa kwa mchango wa GSM.
Foundation, eh?
Hata ungesema tu GSM ingekuwaje?
Yale yale.
Lakini tulisema vile kwa sababu tunatambua mchango wake kwa Wanasingida na namna ambavyo ana mapenzi na maendeleo ya Singida nyumbani anapotoka. Lakini kupitia SOA sasa ndo watu wengi wameanza kuelewa na kuamini kwamba Singida hatuna baya na timu yote. Lakini haimaanishi kwamba tukikutana uwanjani vita itakuwa nyepesi. Mahusiano ya nje lengo lake ni kurahisisha biashara. Kesho tukimtaka mchezaji kutoka Simba, ndio maana tumemchukua Kijili, imekuwa rahisi kwa sababu ya mahusiano. Tukimtaka mchezaji yote kutoka Simba, Tuliwahi kuwa naye Simba wakamchukua.
Mlikuwa naye.
Unaona sasa mahusiano yalivyo.
Unaona mambo yanavyoenda.
Watu hawaoni hivi vitu, walikuwa hawaviona, wamekuja kuviona kwa SOA. Lakini sisi na Simba tumeshafanya sana mahusiano kwa wachezaji, kuuziana, lakini kwa mara ya kwanza watu ndio wameshtuka. Lakini itakuwa rahisi zaidi pia hata mashabiki kuelewa kwamba mpira si uadui. Hizi timu zote zinashirikiana nje ya uwanja, lakini zinapokutana uwanjani ni ushindani. Imekaa vizuri hiyo eh?
Imekaa vizuri. Bila shaka itakuwa imeeleweka hiyo.